Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu katika hiyo kipindi imepita na bado tunaendelea na vipindi vingine. Mungu ametuwezesha, tunashukuru, tunasema ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha Yesu azidi kukaa ndani yetu, wacha Yesu azidi kutufungua, wacha Yesu azidi kututia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuwa jasiri sana katika nyumba ya babako. Unapoingia katika nyumba ya Bwana, usitazame nini yuko madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pokea ujumbe. Ni mwimbaji, pokea ujumbe ya uimbaji. Ni mnenaji, pokea ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Alafu lete moyo wako karibu na Mungu. Leta moyo wako katika madhabahu ya Bwana, na utakuta unafunguka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sitakuwa mrefu, tunaenda kwa kipindi ya kukaribisha pasta wetu ambao ni mtumishi anaitwa Pastor Jenta. Aje atulishe chakula ya Baba, chakula ya Bwana. Tembea naye, atakulinda Baba, tembea naye. Naye Baba, tembea naye, Yesu tembea naye, atakulinda Baba, tembea naye. Naye Baba, tembea naye, Yesu tembea naye, atakulinda Baba, tembea naye. Tembea naye Baba kwa kanisa, atakulinda Baba, tembea naye. Tembea na Yesu. Naye Baba, tembea naye Yesu kwa masomo, atakulinda Baba, tembea naye. Baba atakulinda. Naye Baba, tembea naye Yesu, tembea naye, atakulinda Baba, tembea naye. Ah, haleluya! Tupige makofi. Karibu sana. Hiyo ni makofi kweli. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ni mmoja wa kumshukuru Mungu, amenilinda, ameniwezesha, nimeona siku ya leo. Amen. Wengine hatukuonana katikati ya wiki, wengine tulionana, lakini kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu amekuwa Mungu mwaminifu, ametulinda tena tumekutana siku ya leo. Amen. Ni siku ya ibada. Wewe ambaye umeingia ukiwa na shida zako, fungua moyo wako, Mungu anaenda kukutana na hizo shida zako. Amen. Neno la Mungu. Amen. Fungua moyo na masikio yako. Amen. Neno linapoenda kupita angalau beba hata kama ni moja. Amen. Usibebe Biblia yote, chukua neno moja litakuwa msaada katika maisha yako. Amen. Kabla sijaenda kwa neno, acheni niamini na niombe ndiposa tuende kwa neno. Asante kwa ulinzi wako Jehova, umetulinda wiki nzima Jehova. Tazama tumekutana katika nyumba yako Jehova, naenda kufanya ibada Jehova, pokea sifa na utukufu. Pia Mungu wangu naja mbele zako nikisema ni asante. Tumekuona tangu asubuhi Jehova, tangu ibada ya Sunday school Jehova tumekuona, tangu ibada ya teenagers pia ulikuwa mwema Jehova, umeongoza vyema Mungu wangu. Hata ibada ya vijana pia tumekuona ukiwa kiongozi Mungu wangu. Tazama nimesimama naenda katika ibada ya watu wote Jehova. Mungu wangu naomba ukapate kunitakasa, takasa kinywa changu Mungu wangu, takasa hata akili zangu Jehova, takasa, takasa Mungu wangu, takasa, takasa ukiniosha na damu ya Yesu, takasa kila mmoja ambaye ameingia hapa Jehova, takasa ukiosha na damu ya Yesu Jehova, takasa kanisa lako lote Jehova, takasa madhabahu yako matakatifu, takasa watumishi wote Jehova ambao wameingia mahali hapa Jehova. Mungu Mungu wangu onekana, onekana. Masaa ya Jehova naenda kunena neno lako Jehova. Nitangulie vyema Jehova ninapoenda kwanza. Nikaanze na wewe na nikimaliza vyema. Sifa na utukufu ni kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaenda kufundishana ni Mathayo mlango wa 16, mlango wa 19 kuanzia hiyo 16 mpaka ushuke mpaka hapo mwisho. Amen. Wengine walisikia huo ujumbe lakini leo hii pokea huo ujumbe tofauti. Amen. Neno la Mungu huwa ni mpya kila siku. Amen. Usiseme kwamba nilisikia mahali kwingine. Amen. Saa hii umekuja hapa nimekuwa na sababu ukapate kupokea hilo neno. Amen. Mathayo 19 kuanzia 16 hapo.
Amen. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 19 kuanzia 16 inasema, na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Amen. Hebu rejelea tena. Kuna wengine wanatamani huo uzima wa milele. Amen.
Amen.
Wanauliza jambo gani wanaweza kutenda ndio wapate huo uzima wa milele. Amen.
Amen. Amen. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Amen. Hata wewe umeingia hapa unajiuliza ni kitu gani unaweza kutenda ndiposa upate uzima wa milele. Amen. Ni kuachana na dhambi.
Amen.
Amen. Ukitaka kupata uzima wa milele achana na dhambi.
Amen.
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 Mambo mengine unaweza kutenda. Achana na dhambi na utii sheria za Mungu. Amen. Hapo ndio utapata uzima wa milele.
Amen.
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 Ukitaka uzima wa milele unaachana na mambo ya dunia. Amen. Hapo utapata uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Unasikia? Yesu alimuuliza kwa nini ukuuliza mambo ya wema? Amen.
Amen.
Na wewe pia unauliza kwa nini? Amen.
Amen.
Unamuuliza mambo ya wema. Amen. Wewe achana na dhambi utakuwa mtu mwema.
Amen.
Amen. Wewe ambaye hujaachana na dhambi inatakana uachane na dhambi ndipo utakuwa mtu mwema. Amen.
Amen.
Utaweza kufanya kazi ya Mungu. Amen. Ukiwa mwema hakika utafanya kazi ya Mungu.
Amen.
Amen. Lakini kama bado uko na madoa hata huwezi kusimama kwa madhabahu.
Amen.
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 Lazima ujitakase kabisa kabisa ukae mwema. Amen. Ndiposa Mungu aweze kukutumia. Amen. Kama ni uzima wa milele utapokea kama unakuwa mtu mwema.
Amen.
Amen. Huwezi kupewa uzima wa milele kama bado ni mchafu. Amen.
Amen.
Ujioshe utakase kabisa uachane na dhambi ndiposa ukaweze kuwa mtu mwema. Amen. Na uweze kurithi ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Unasikia, ukitaka kuingia katika uzima wa milele ushike amri za Mungu. Amen.
Amen.
Hataki kushika amri za Mungu. Amen. Anashika moja na zile zingine anazivunja. Achana na hiyo tabia. Amen. Shika amri za Mungu zote.
Amen.
Amen. Ndiposa uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Amen. Na aliye mwema ni Mungu peke yake ndiye mwema.
Amen.
Amen. Sisi si wema, Mungu peke yake ndiye mwema.
Amen.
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 Shika sheria za Mungu na utii amri za Mungu. Amen. Ndiposa uweze kurithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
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 Ukitaka kurithi uzima wa milele achana na tabia mbovu za hapa duniani. Amen.
Amen.
Tembea katika njia za Mungu na ushike amri zake. Amen.
Amen. Amen. Akamwambia zipi? Yesu akasema ni hizi. Amen.
Hata usifikiria tu unaua mtu wako watu umemuua kabisa. Hata kuua huduma ya mtu huko ni kuua. Amen. Achana na hiyo tabia ya kuua.
Amen.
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 Tunakanya tusiue. Amen. Na kuiba pia unaambiwa usiibe. Amen.
Amen.
Hata kwa ndoa usiibe mume wa mwenzako. Amen. Huo ni uwizi, achana na huo uwizi.
Amen.
Amen. Mungu amekataa.
Amen.
Amen. Kusema uongo pia, mtu si amefanya hiyo jambo, wewe unasema ni mtu fulani, hiyo haitakikani kwa Mungu.
Amen.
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 Wala usishuhudie jirani yako uongo. Amen. Jirani hajafanya jambo hilo lakini unasema ni alifanya.
Amen.
Amen. Hiyo Biblia imekataa kabisa kabisa.
Amen.
Shika amri za Mungu ndiposa uweze kurithi ufalme wa mbinguni. Amen.
Amen. Waheshimu baba yako na mama yako.
Unasikia? Waambiwa nini? Ushike nini? Uheshimu wazazi wako. Amen. Wengine wanapenda kuheshimu mababa zao peke yao, lakini hapo umeambiwa mheshimu pia mama yako ambaye amekuzaa.
Amen.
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 Usimdharau, waheshimu ndiposa ukaweze kuishi miaka mingi. Amen.
Amen.
Ukiheshimu mtu mmoja hapo umevunja commandment ya Mungu. Amen.
Amen.
Inatakana waheshimu. Amen. Wewe ambaye hutaki kuheshimu wazazi wako wakiwa hai, heshimu wazazi wako.
Amen.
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 Neno la Mungu limetoka na sababu, heshimu wazazi wako wewe ambaye unadharau wazazi wako. Amen. Hiyo ni amri ya Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Baba yako na mama yako, na mpenda jirani yako kama nafsi yako.
Unasikia heshima, amen.
Amen.
Inaanzia kwa babako na mamako, amen.
Amen.
Usiseme tu unamheshimu pasta peke yako, amen. Inatakana uheshimu huko nyumbani, heshima ianzie nyumbani, amen. Ndiposa ifike hapa kanisani, amen.
Amen.
Wewe useme unamheshimu pasta na wazazi wako huko nyumbani unazozana na hapana, amen.
Amen.
Heshima ianzie huko nyumbani ndio ifike hapa kanisani, amen. Na umpende jirani yako, amen.
Amen.
Kama unampenda jirani yako kweli, hapo utadhirisi ufalme wa mbinguni, amen.
Amen.
Wewe usema unampenda Mungu wakati jirani yako mko naye next hapo na umpende, amen. Inatakana umpende huyo jirani yako ambaye uko next to you, amen.
Amen.
Umpende jirani yako, amen.
Amen. Amen. Amen. Yule kijana, nimepungukiwa na nini tena?
Bado anauliza maswali, hizo commandment zote alishika, amen.
Amen.
Anazidi kumchimba chimba Yesu, amepungukia na nini tena, amen.
Amen.
Sikiza vile Yesu alimwambia, amen.
Amen.
Nawe pia unauliza hizo zote mmeshika, umepungukiwa na nini tena, amen.
Amen.
Sikiza kile ambacho umepungukiwa nacho, amen.
Amen. Amen. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo.
Unasikia? Unasikia? Aliambiwa akitaka kuwa mkamilifu, amen. Ni wewe ambaye umeingia Jerusalem, ambaye unataka kuwa mkamilifu, amen.
Amen.
Sikiza vile Yesu alimwambia aende auze kila kitu kile alicho nacho agawanyie wale watu ambao hawana, amen.
Amen.
Lakini wewe hutaki kwa sababu wewe ni tajiri, unasema wacha maskini apambane na hali yako, amen.
Amen. Amen.
Achana na hiyo hali mama, kama uko na mali gawanyia maskini, amen. Ndiposa utaweza kuwa mkamilifu mbinguni, amen.
Amen. Amen.
Huwezi kusema wewe ni mkamilifu ili hali jirani yako analala na njaa na uko na chakula unamwagia paka kuku, amen. Haifai hivyo. Ukitaka nenda ugawanyie maskini pia, amen. Ndiposa utaweza kuwa mkamilifu, amen.
Amen. Amen. Amen. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Unasikia, ukitaka kupata hazina mbinguni wewe unaagania wale watu ambao hawajiwezi, amen.
Amen.
Usione mtu anaombaomba pale veri wewe ukamkunjia ngumi ukapita. Mpatie, amen. Kama unataka kukaa na hazina mbinguni, msaidie yule mtu ambaye anaombaomba, amen.
Amen. Amen.
Sio ati mtu ambaye unamjua peke yake, amen. Saidia mtu yeyote ambaye anahitaji, amen.
Amen. Amen. Nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Unasikia, utakuwa na hazina mbinguni, amen. Kwa sababu matendo yako hapa yanaambatana na Mungu, amen.
Amen.
Nenda uuze kile ulichonacho ugawanyie wale ambao hawana, alafu umfuate baadaye, amen.
Amen. Amen. Amen. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Unasikia, alienda, amen. Hata we tajiri uliye mahali hapo, ukiambiwa utoe chochote ugawanyie maskini, hakika utaenda umekunjamana uso wako, kwa sababu unaona mali yako ni nyingi, amen.
Amen.
Na hutaki kugawanyia mtu yoyote kwa sababu unasema ulisoma mwenyewe, amen.
Amen. Amen.
Alikataa masomo, acha akule jeuri yake, amen. Inatakikana ugawanyie maskini, amen. Hata kama alikuwa ashiki masomo shuleni, mgawanyie hivyo hivyo, amen.
Amen.
Ndiposa utaweza kuwa na hazina mbinguni, amen.
Amen. Amen. Amen. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Unasikia, kwa sababu ya pesa zake, amen.
Amen.
Tajiri yeye hataki mambo ya Mungu, yeye anaangalia mali yake tu, amen.
Amen.
Anaangalia container imefika poti saa ngapi, amen. Kwa hivyo yeye hana haja na Mungu, amen.
Amen.
Lakini wewe ambaye una chochote saa zote unatafuta uso wa Mungu, amen.
Amen.
Ndiposa saa hii umeacha kazi zako ukasema wacha niende kwa nyumba ya Mungu, amen.
Amen.
Lakini saa hii tajiri yeye hakuko huko, amen.
Amen.
Anaangalia mali yake, amen. Kwa hivyo anaambiwa yeye ni vigumu kuingia katika ufalme wa mbinguni, amen.
Amen. Amen.
Tukae watu wazuri, tumpende Mungu hakika, ndiposa tukaweze kuingia katika ufalme wa mbinguni, amen.
Amen. Amen. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Unasikia, ni Yesu mwenyewe anaambia hapo ngamia ni rahisi kuingia katika kale katundu kasindano, amen, kuliko tajiri, kwa sababu tajiri akili yake iko kwa mali yake saa zote, amen.
Amen.
Tajiri hana haja na Mungu, amen. Anaona mali yake ndio bora kushinda Mungu, amen.
Amen.
Kwa hivyo unaambiwa ni rahisi ngamia kuingia katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, amen.
Amen.
Wewe ambaye unajifanya tajiri, achana na hiyo tabia, amen.
Amen. Amen.
Angalia Mungu kwanza, amen. Ndiposa
Amen.
Ukimwomba Mungu hakika Mungu anakuondolea magonjwa. Amen.
Amen.
Shida za school fees, ukimwomba Mungu atakufungulia njia. Amen.
Tutapata nini basi?
Unasikia hayo ni maswali ilikuwa na wanafunzi wake. Amen. Wewe leo unauliza umeacha kazi zako utapata nini? Amen. Unasikia neno la Mungu kama ni kufunguliwa unafunguliwa. Amen.
Amen.
Hujakuja kanisani bure. Amen. Umekuja ili ufunguliwe masikio yako ya kiroho na mwilini.
Amen.
Amen. Saa zingine uweze kuokoka. Amen.
Amen.
Hujakuja hapa bure. Amen. Umekuja kwa sababu kulikuwa na wito wa Mungu.
Amen.
Amen. Hujakuja kanisani bure. Amen.
Amen. Amen. Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Hebu rejelea hapo.
Amen. Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi.
Mnasikia wewe ambaye umemfuata Yesu, umeacha shughuli zako, umekuja kanisani. Amen.
Amen.
Yesu wakati atapokuja akiwa katika utukufu wake, na wewe pia utakuwa unahukumu wenzako. Amen.
Amen.
Tutakuwa tumeketi pamoja na Yesu tukihukumu wale watu ambao walikuwa wanafanya dhambi. Amen. Kwa hivyo kuja kanisani hujakuja bure.
Amen.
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 Umekuja kwa sababu unatarajia siku ile ya mwisho uende uwahukumu hizo kabila zingine. Amen. Wale ambao watu walikuwa wanafanya maovu uketi pamoja na Yesu ukiwahukumu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12.
Unasikia tuko na viti vyetu 12 huko mbinguni. Amen.
Amen.
Tukae katika matendo mema. Amen. Ndiposa tukifika huko mbinguni tuketisha katika vile viti 12 tukaweze kuhukumu hizo kabila zingine ambazo zilikuwa zinatenda dhambi.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Unasikia hizo ni kabila za Israeli. Amen. Mwisraeli ni mimi na wewe. Amen. Wewe ambaye unaenda katika njia mbaya, jua huko mbinguni tutaenda kuhukumu. Amen. Tutakaa pamoja na Yesu tukuhukumu.
Amen.
Amen. Lakini ukae mtu wa kutenda mema.
Amen.
Amen. Ndiposa uweze kuketi pamoja na Yesu ukihukumu hizo kabila 12. Amen.
Amen. Amen. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Unasikia wewe ambaye umeacha kazi zako. Amen. Watu wengine kama hapa tumeacha waume zetu kwa nyumba. Amen. Tunaambiwa tutapokea mara 100. Amen.
Amen.
Nimeacha mzee, lakini mtapokea kwa Mungu. Amen.
Amen. Amen. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza.
Unasikia uchunge wewe ambaye unasema wewe ni namba 1. Amen. Chunga sana usije ukawa wa mwisho.
Amen.
Amen. Kwa yule ambaye alikuwa anaonekana yeye ni last akawa first.
Amen.
Amen. Sisi tutembee katika njia za Mungu.
Amen.
Amen. Tuombe Mungu atuelekeze katika njia zake.
Amen.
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 Tukiwa wa kwanza tuendelee kukaa namba 1 hivyo hivyo. Amen. Lakini tukiteleza kidogo, hakika sisi tulikuwa namba 1, lakini mwisho tutakuwa wa mwisho.
Amen.
Amen. Yule ulikuwa unadhania yeye ni namba 1, kumbe ndio wa mwisho.
Amen.
Amen. Ni wewe utembee katika njia nzuri.
Amen.
Amen. Ili Mungu anaporudi siku ya hukumu, kama ni namba 1 uendelee kuwa namba 1 hivyo hivyo.
Amen.
Amen. Uache ule mkia akae mkia hivyo hivyo.
Amen.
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 Ujumbe ndio na Mungu awabariki.
Amen.
Mpende jirani yako na tumtafute Mungu tukaweze kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kutafuta Mungu kwanza, mali baadaye. Tunapotafuta Mungu, Mungu atatubariki. Hizo mali tutabarikiwa nayo za ilani kwa roho na kweli, na tutarithiwa mali ambayo utabariki na utarithi hata mama yako hata mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe.